Kabisa Black Star kama aliuteka mchezo. Akaona Yanga anamuweza. Kumbe Yanga kama ngamia kwenye jangwa. Yaani maisha yale anayajua. Ndio Singida walivyokosa goli la mapema, nguvu ya ziada ilikata.
Ilipokata sasa.
Sasa ilipokata sasa. Hatari. Hao watu wakija pamoja, ukiweza kuwazuia ndani ya dakika 15, wewe una timu bora.
Wewe una timu.
Wewe una timu bora, Max aje, Mzinze aje, hata msimu ulioisha. Sikuhitaji Fabrice Ngoma endelee na Simba. Kwa sababu sio yule Fabrice Ngoma nilikuwa namuhitaji mimi. Anakupa kitu. Jana angekuwa yupo vizuri, angekuwa yupo timamu, Mzinze angeshinda wastani hata goli 3.
Angeshinda goli nyingi. Angeondoka na mpira.
Mimi sikutarajia Kevin Kijili kama atafeli Simba. Haki ya Mungu nakwambia.
Hata mimi nafikiri na
Kevin Kijili sukuma lile goli kwa anaweza kufunga hata na tumbo.
alikuwa anataka kufanya hata.
Hata na tumbo kusukuma kupata goli la pili. Lakini Yanga unapomshambulia dakika za mwanzo ndio anaenjoy kuliko yeye kukushambulia dakika za mwanzo.
Kwa nini?
Kwa sababu aliona eneo dogo sana. Usione mtu anapiga pasi za mwisho. Ndio maana nikakwambia Chagamba, ukimwona kiungo wote anapiga pasi za mwisho, anatakiwa asifiwe sana. Anapoleta mchezaji yoyote, aidha kwa upande wa Shomari Kapombe, aanze kwanza kuondoka Kapombe. Chagamba, ukishamwona Mudathiri haya na Duke Abuye
Wanakushambulia. Ujue wewe tayari unavuja.
wanakushambulia, ujue tayari mzee wangu dishi lako we baba linapitisha maji.
Linapitisha hivi.
Linashatengwana tengwana. Mimi naomba kwanza majaribio yetu kwanza tukafanye na Yanga. Tukiweza ndani ya dakika 10, dakika 45 hajatuchukua, aidha sisi tumemchukua, huo msimu unaweza kuwa bora.
Karibu sana Touchline, karibu sana mahali pekee ambako tunakutana mimi na Miraji kwa wakati mmoja kuzungumza zile stori kubwa ambazo zimechukua ulimwengu wa soka kwa nafasi kubwa sana. Jana ikiwa fainali ya FA imetamatika, Young African akiondoka kwa goli 2-0 dhidi ya Singida Black Star New Amani Zanzibar, mchezo ulikochezeka. Na mimi na Miraji mara moja tuko tayari kuletea kile ambacho tumekishuhudia sisi ndani ya dakika 90 zilizotamatika pale Amani Zanzibar. Lakini nisahau kuambia kwamba location leo hii tunapatikana viwanja vya Sabasaba ambako MJ wamekusogezea huduma karibu kabisa na wewe mkazi wa Temeke ama yule ambaye unapatikana hapa mjini muda wowote katika kipindi hichi cha Sabasaba, fika liliko banda la MJ upate huduma zao zote ambazo siku zote sisi tunakufahamisha kwamba utapata bima ya vyombo vya moto hapa, utapata bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi, lakini bima kwa ajili ya biashara pia itapatikana kupitia viwanja vya Sabasaba ambavyo vinapatikana Temeke. Kwa wewe ambao unapatikana mjini maeneo ya Posta hapa ni karibu zaidi wewe kufika. Kariakoo, Temeke, Mbagala hapa ni karibu zaidi kufika kuliko kufika Victoria Place. Na nikukumbusha kwamba hata kama hautofika hapa, huduma zao zitaendelea kupatikana maeneo yote ambayo ulizoea kuzipata kule kule ambako ulizoea kuzipata. Nikukumbusha kwamba Amina Miraji mara moja tunawezeshwa pia na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume wakipatikana makao yao makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini hapa Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima usisahau kushiriki kupitia nambari 0769 43 49 67. Na hapo unaweza kupiga simu kwa ajili ya maelezo yote, lakini vile vile unaweza kupiga simu kwa ajili ya unaweza ukaitumia namba hiyo hiyo kwa ajili ya mchango. Tunapokea chochote chenye matumizi ya binadamu wa kila siku. Kumbuka ya kwamba jana Young Africa wamebeba kombe la FA kwa mara ya 4 mfululizo, lakini nisisahau kuambia kwamba Yanga ni unbeaten msimu wa 3 kwenye FA. Maana yake ni kwamba hawajawahi kupoteza mchezo ndani ya misimu mitatu. Miraji mara moja, Che Guevara. Kwema?
Wewe kama kana makochali kama kawa record.
Shwari? Miraji umepaona lakini MJ Insurance kwenye banda lao jipya.
Nimepaona mzee wangu nyumbani hapa. Hapa nyumbani.
Bima ya biashara, bima ya moto, bima ya biashara na fedha na usafirishaji inapatikana hapa na utaipata.
Yaani Chagamba ukija hapa ni vizuri zaidi kuliko ukienda makao makuu.
Ndio.
Sio, unanielewa? Ukija hapa kuliko ukienda makao makuu, kwa sababu kwanza hapa
Ni vizuri zaidi. Kitonga.
kuna kitonga fulani hivi. Yaani wanakufanyia hivyo kutokana na umbali uliotoka mpaka kufika hapo. Umeona? Kutokana na nauli yako uliotumia mpaka kufika hapa. Sio, unanielewa? Alafu sasa sitoshe, hapa kila kitu kinapatikana ndani ya dakika 2.
Kinapatikana.
Yaani ndani ya dakika 2 umemaliza kila kitu.
Umemaliza. Unaendelea na shughuli zako.
Yeah.
Miraji, tuzungumze dakika 90 jana za kina Duke Abuya na kina Morice Chukwu jana.
Oya we. Oya we.
Ilikuwa hatari.
Bomu ya Irani ile.
Bomu ya Irani, Mudathiri Yahya.
Duke Abuye. Duke Abuye, bomu ya Irani ile.
Jana kulikuwa
Ikiagizwa inafika.
kuna vita kati ya viungo wa Yanga, kulikuwa kuna vita kati ya viungo wa Yanga na viungo wa Singida. Lakini ilikuwepo
Morice Chukwu na Bada. Morice Chukwu na Bada.
Lakini vile vile kulikuwa kuna vita kati ya eneo la ushambuliaji ya Young African dhidi ya walinzi wa Singida, afu eneo la ushambuliaji wa Singida dhidi ya walinzi wa Young African.
Hatari sana, afu na Singida na Yanga.
Hapo kulikuwa kuna Singida na Yanga sasa. Tuzungumze sasa dakika 90 ilikuwaje jana? Mbona kama Singida wametupa mchezo mgumu kidogo.
Hatari sana. Chagamba mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa.
Na aliyekuwa nacho anaongezewa.
Anacho. Anaongezewa na anajua alivyokipata.
Ndio Yanga. Kwa sababu si anajua utafutaji wake upo vipi. Na utafutaji mzuri ni ule ambao unamwomba Mwenyezi Mungu huku unapambana. Sio unamwomba Mwenyezi Mungu umekaa ndani.
Kama Mungu niletee ukiwa chumbani.
Mwombe Mwenyezi Mungu kapambane, ndio kitu ambacho anachokifanya Yanga. Ana timu mzuri na mimi Chagamba nishakwambia Chagamba. Kwenye ligi ya CRDB, NBC, Yanga ana timu nzuri sana.
Ana timu bora sana.
Na mimi niliongea kauli hiyo kabla Yanga hajacheza robo finali ya CRDB.
Nakumbuka.
Sio unaelewa, kabla Yanga hajacheza hata michezo miwili ya mwanzo.
Naikumbuka.
Nikakwambia Yanga kwenye CRDB na NBC atatusumbua sana.
Ndio.
Na mimi nikasisitiza sana ubaya ubwela uende na dua, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema wana Simba. Watu wakunielewa.
Ndio.
Mwisho mwema ndio Chagamba unamaliza kila kitu.
Sawa sawa.
Kwenye maisha yote mwisho mwema unamaliza kila kitu.
Nimekuelewa maana mlianza vizuri mkamaliza patupu.
Si unanielewa? Ya, wewe si umeona ya Karimu, si umeona ya Karimu Alikiba. Kapambana mchana akaona Mwenyezi Mungu mimi hapa nakubali, nasubiri kadari yako.
Nimekubali.
Ule ni mwisho mwema, alimwomba Mola wake, akaja kudondoshewa hapa kifuko cha biliani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hapo hapo ulipo.
Maona afu mixer mule mule kina dodo.
Miraji, tuzungumze dakika 90.
Chagamba, Yanga ni wazuri sana kwenye kuzuia, Yanga ni wazuri sana kwenye kushambulia.
Wazuri kuzuia, wazuri kushambulia.
Wazuri kwenye kushambulia na wazuri kwenye kuzuia. Dakika 15 za mwanzo mpaka 20 Black Star alikuwa anahitaji goli la mapema.
Ndio.
Sijui unanielewa? Na unaona kabisa Black Star kama aliuteka mchezo. Akaona Yanga anamuweza. Kumbe Yanga kama ngamia kwenye jangwa. Yaani maisha yale anayajua. Kwenye mchezo wa mpira kuna kipindi lazima utateseka.
Utateseka.
Lakini kwenye yale mateso wewe chukulia ni changamoto ya kujifunza, chukulia ndo mzunguruko wa maisha. Ndio maana nikakwambia Yanga ana enjoy kwenye kuzuia kwa sababu ni kitu ambacho anakijua. Kwenye mchezo wa mpira lazima nishambuliwe. Ushanisoma?
Ndio.
Na naposhambuliwa, si ndio? Mimi na handle vipi ile pressure ya kushambuliwa?
Na ikamataje?
Naikamataje?
Taiweza weza vipi?
Naiweza vipi? Ndio kitu ambacho Yanga anatuzidi mpaka sisi mnyama. Ushanielewa? Sasa wewe unaposhambulia ukiwa na dakika zako, mimi nalihitaji goli la mapema. Unapokosa goli la mapema, ujue kabisa Chagamba lazima utoke kwenye mchezo.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa kama hautokuwa na uwezo binafsi, ndio unatoka kabisa kwenye mchezo. Kwa hiyo Singida aliingia kwa plani ya mwalimu na aliingia kwa plani ya kila mchezaji uwezo binafsi.
Sawa sawa.
Tunahitaji goli la mapema. Tukipata goli la mapema tunaweza kuwagawa Yanga wakacheza kwa pressure na wakacheza kwenye mona nje ya malengo.
Hii mechi tunaichukua hii. Nje ya malengo.
Sisi sasa tunaweza kupata goli la pili. Lakini Yanga unapomshambulia dakika za mwanzo ndio anaenjoy kuliko yeye kukushambulia dakika za mwanzo.
Kwa nini?
Kwa sababu lazima akusome Chagamba nini anahitaji. Na Chagamba yupo bora sehemu gani?
Amekuja kujaje?
Unajua Chagamba kwenye mchezo wa mpira hata mkiwa bora vipi, umeona kwenye ushambuliaji kuna sehemu mnakuwa bora zaidi.
Ndio.
Aidha kutokea kushoto au kulia au kupitia kati.
Yaani kuna upande utakuwa bora tu.
Sasa Yanga yeye unapomshambulia kwa dakika za mwanzo, yeye ndo anaenjoy. Anajua Chagamba ni bora kupitia kati. Umeona? Pale sasa ndo Khalid Aucho anapongeza sasa makali ya viatu vyake. Umeona? Bomu ya Irani ndo anapongeza makali ya viatu vyake. Duke Abuye. Umeona Mudathiri haya ndo anashuka chini sasa kwenda kumsisitiza Chagamba. Chagamba, hapa ndugu yangu tupo pamoja, wazuri kati. Na sisi kati tupo watu watatu. Inawezekana vipi watu wawili wapite kati? Hapa baba kivyovyote wasipite kati.
Tulazimishwe apite sehemu nyingine.
Tulazimishwe wapite pembeni. Na pembeni hawana ubora huo, sisi tutaenjoy hapa. Ndio kitu ambacho Yanga anapoenjoy kumshambulia mwanzo.
Ndio maana alimwacha Singida Black Star amshambulie mwanzo, na alijua kwa pressure Singida Black Star lazima ndani ya dakika 15 au 25 atatumia nguvu ya ziada. Yaani ukiacha ile nguvu ambayo maona ya kila siku, alafu kuna ile nguvu ya ziada ambayo haipatikani kila siku. Inatoka baada ya matukio. Yaani baada ya matukio ndio inatoka hiyo nguvu ya ziada.
Ndio.
Na nguvu ya ziada haitumiki kwa muda mrefu, inatumika kwa muda mchache.
Ndio.
Na ukiona kwa muda mrefu, ujue malengo yanazidi, ndio yatatumika kwa muda mrefu.
Kwa sababu sio kawaida yako.
Lakini kama malengo hayapatikani, itatumika kwa muda mfupi. Ndio Singida walivyokosa goli la mapema, nguvu ya ziada ilikata.
Ilipokata sasa.
Sasa ilipokata sasa. Shiamili wa amiri jeshi wa Irani ndo anaposema sasa, hebu kafunue kinu cha pili sasa kile.
Tupeleke tuone inakuwaje.
Tupeleke ile nyuklia ile.
Duke Abuya.
Duke Abuya. Sogea, na mimi nimekwambia Chagamba. Ukishamwona Mudathiri haya na Duke Abuya
Wanakushambulia. Ujue wewe tayari unavuja.
wanakushambulia, ujue tayari mzee wangu dishi lako we baba linapitisha maji.
Linapitisha hilo maji.
Linapitisha maji. Wale watu usisubutu wavuke mstari wa kati wakiwa wawili pamoja.
Alafu sasa kipindi hicho
Watakufunga kwa kila eneo. Watakufunga ndani ya boksi, watakufunga nje ya boksi.
nje ya box
Watakufunga kutokea pembeni, watakufunga kupitia kati.
watafunga kupitia kati. Na bado hapo nyuma wamemwacha Khalid Aucho Komboe Linda huko.
Ndio kilichowakuta Black Star. Ilipoisha nguvu ya ziada bila kutimiza malengo yao, wajapata goli.
Hawajapata goli.
Sasa kilichotokea, wakanacheza kwa panic, wanacheza kwa hasira, wanacheza ushamba mwingi. Ushanielewa? Yanga ndio vitu ambavyo wanavyo relax. Ucheze ushamba, ucheze kwa kupaniki, utoke kwenye malengo. Wao ndio vitu ambavyo wanavyovihitaji.
Miraji ndani ya uwanja huwezi ukafanya vitu vyote sahihi, yani ucheze kwa malengo, upaniki, alafu bado uweze kuvicontrol vyote.
Chagamba, unapokosa goli la mapema kwa Singida Black Star anapocheza fainali na Yanga, imetumika nguvu ya ziada ndani ya dakika 15 25 imekata. Chagamba, hivyo vitu vitatu vyote wanaweza wakakufanyia kwa wakati huu.
Mmoja.
Wakacheza nje ya malengo, wakacheza kwa ushamba, wakacheza kwa kupaniki. Alafu sasa mkubwa hivyo vitu sasa ndo ana relax sasa.
Kwa sababu anajua sasa hivi
Kwa sababu tayari anajua kabisa mimi huku kwenye kumzuia huku, si ndio? Kwenye kumzuia huku kutoka kwenye malengo yake, mimi nahitaji kitu fulani. Ndio sasa kile kitu ambacho anachokihitaji ndio iko sasa, ndio anaenda kukuhukumu. Utasababisha faulo za karibu, si unaona, utafanya mistake mingi ndani ya box.
utapata kadi, na mkishapata kadi
Umeona? Na ukishapata kadi ushapunguza speed sasa.
kama ulikuwa ni basi tena
Kama kiungo mzuiaji Khalid Aucho anafika mpaka mstari wa kati, unatarajia Duke Abuya anafika mstari gani?
yuko golini.
Mudathiri Yahya anafika muda Max Nzengeli,
Yuko golini. Ai. Kama Mudathir yuko golini.
Mzize, Pacome, wewe hatari. Hao watu wakija pamoja, ukiweza kuwazuia ndani ya dakika 15, wewe una timu bora.
Wewe una timu.
Wewe una timu bora. Max aje, Mzize aje, Pacome aje, Mudathiri aje, Abuya aje.
Wewe umezuia.
Ndani ya dakika 15 umezuia. Wewe una timu bora. Mimi nakwambia Chagamba, mimi naomba Simba kwa msimu huu kama tutatengeneza tena timu na viongozi tayari huko juu washafanya paranja, washatengwana tengwana.
Labda wakose wao. Washatengwana tengwana.
Mimi naomba kwanza majaribio yetu kwanza tukafanye na Yanga. Tukiweza ndani ya dakika 10, dakika 45 hajatuchukua, aidha sisi tumemchukua, huo msimu unaweza kuwa bora kwetu.
Unaweza kuwa bora. Lakini kama atakuwa na kikosi hichi hichi.
Chagamba, hakuna msimu Yanga atasajili vizuri kama msimu huu ambao tunaenda nao. Unajua hii Yanga kukosa Champions League, kuingia group stage, kuingia robo finali, usione kama Yanga hajamuuma. Ile imemuuma sana.
Imewaumiza wengi, wengi.
Umeona imemuuma sana, lakini hakutoka sana kwenye malengo. Umeona katika malengo matatu, umeona mimi nimechukua mawili na vilikuwepo vya ziada.
Akasema vilivyobaki basi nibebe.
Umeona sijui muungano, umeona sijui Toyota Cup, vile ni vya ziada.
Toyota Cup ile
Lakini Yanga alikuwa na malengo haya matatu: kucheza nusu finali Champions League ya kufanikiwa, CRDB, NBC.
matatu. Ndio.
Umeona, lakini kafeli moja, mawili kafanikiwa na kaongeza vya ziada. Kwa hiyo anajua kabisa kule hapahitaji uongo, kule panahitaji Duke Abuya wawe hawa wanne.
Wanne.
Dieng karudi huko, wasijisaulishe watu, Dieng karudi National Ahli,
Miraji, tutoke kwanza huko, tutazungumza siku nyingine. Dakika 45 zikatamatika wakiwa na vyumba vya kubadilishia nguo, wao Singida wako nyuma, Young Africa wana goli moja.
kitu ambacho hakukitarajia Singida. Waliona kabisa kama tutafeli Umeona, kwa sababu Chagamba kwenye mchezo wa mpira vipindi vya hatari ni vitatu: dakika 15 za mwanzo, dakika 15 za kipindi cha pili za mwanzo pia, na dakika 15 za mwisho za dakika 90, yani 75 kuitafuta 90.
Ndio. Ndio. Za mwanzo pia. Kwenda mwisho.
Hizo ni hatari sana. Na dakika hizo angalia magoli yote ya Yanga. Magoli yote ya Yanga, kama upo makini, dakika 15 za mwisho Yanga anaweza akakupiga chuma mbili au tatu.
Mapema tu.
Umeona? Na kama upo makini dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza Yanga anaweza akakupiga goli mbili au moja. Ndio kilichotokea kwa Singida. Sasa Singida alivyoona Yanga kashachoka, Yanga tumii nguvu ya ziada, aliona kabisa sisi tuna uwezo wa kwenda na Yanga half time bila bila. Ushanielewa?
Kwamba tumeshindwa kupata.
Wameshindwa kujua kama Yanga anaweza akakufunga hata akiwa watu watatu mbele, nyinyi mkiwa saba. Yanga anaweza akakufunga. Ushanielewa? Angalia goli alilofunga Duke Abuya. Unaweza ukawalaumu mabeki, umeona, lakini Chagamba siku zote kwenye mchezo wa mpira, yule ambaye anayekuwa na mpira, unajua Chagamba ndo analiona eneo dogo sana.
Walikuwemo ndani.
Usione mtu anapiga pasi za mwisho. Ndio maana nikakwambia Chagamba, ukimwona kiungo wote anapiga pasi za mwisho, anatakiwa asifiwe sana. Kwanza eneo analiona yeye ni dogo. Yule asiyekuwa na mpira, eneo ndo analiona kubwa.
Anaona eneo kubwa. Ndio.
Sijui unanielewa? Eneo analiona kwa hiyo lazima umsifu kwanza Duke Abuya.
Kubwa.
Kawezaje kufunga wakati eneo analiona dogo? Ushanielewa? Na wale ambao wanaliona eneo kubwa, kwa nini wameshindwa kumzuia Duke Abuya?
Yaani yes, mnaliona hili ni kubwa.
Unanielewa? Sasa hawakutarajia kama wanaweza kupigwa goli dakika za mwisho kwenda half time. Lazima mpagawe. Sasa walivyorudi kipindi cha pili hawakuwa na heshima. Ukiona mkubwa wote kakutangulia goli kipindi cha kwanza dakika za mwisho, ujue kipindi cha pili anajua kabisa wewe utashambulia bila kwa heshima.
Kwa sababu unataka urudishe kwanza.
Kwa hiyo lazima akushambulie kwa kukustukiza, na akikustukiza lazima akuhukumu. Ndio alichokifanya Yanga. Wale wamerudi kwa hasira kipindi cha pili. Kwa nini tumeruhusu goli dakika za mwisho, tunataka kwenda half time?
Turudishe kwanza afu tulevo.
Turudishe afu tulevu, afu tuangalie tunafanyaje.
We.
Kipindi ambacho wanataka kwenda wameshindwa kuelewa kama dakika 15 za mwanzo ni hatari kwa timu ambayo inajifahamu. Kwa sababu anataka kuimaliza mechi mapema. Sasa anaimalizaje mechi mapema? Anajua kashakupandisha wewe hasira. Utashambulia bila plani. Sasa ukishambulia bila plani, sasa kwenye makosa yako yeye ndo anaenda kupata faida.
Ndio anapotumia sasa.
Ndio alichokifanya Yanga. Mzize kaenda kuimaliza mechi.
Bana, mimi nataka nikukumbusha kwamba tunapatikana Sabasaba leo. Line inaruka kutoka Sabasaba ilipo banda ya MJN. Na ukitaka kufika hapa, utakapoingia pale getini Sabasaba, nyoosha moja kwa moja mpaka utakapokutana na roundabout. Baada ya roundabout ivuke afu endelea na barabara ile ile uliotoka nao getini kule. Mbeleni kabisa utakutana na sehemu kumeandikwa, mkono wako wa kulia kumeandikwa kijiji cha Bima. Ingia hapo. Chochoro yako ya kulia mwishoni kabisa utakutana na banda la MJ, ndipo tulipo mimi na Miraji mara moja. Miraji, Mzize alikuwa bora jana, Pacome alikuwa bora.
Huyo
Na ikafika kipindi nikawa nasema mbona kama yani nikiangalia kwenye TV naona kama wanavyoshambulia Singida kama ni marudio, yani marudio hayajaisha. Kama hujaangalia kama ni marudio unaweza kusema mbona wanashambuliwa tena vile vile. Kumbe ni kwamba mashambulizi yalikuwa yanaenda kila baada ya sekunde kadhaa, kila baada ya sekunde kadhaa. Ndugu zako wakapaniki, baada ya kupaniki kadi zikaanza kutembea.
Yanga walikuwa bora maeneo yote. Nje ya uwanja walikuwa bora, mashabiki wao walikuwa washangilia matukio.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanashangilia mchezo wa mpira wote kwa ujumla, kabla hajapata goli na baada ya goli, na wameshangilia dakika zote 90.
Wote kwa ujumla. Ndio.
Yanga walikuwa bora nje ya uwanja. Yanga walikuwa bora kwenye kuzuia, Yanga walikuwa bora kwenye injini ya mpira, kwenye kiungo, Yanga walikuwa bora kwenye kushambulia. Usijui unanielewa? Singida walizidiwa maeneo yote matatu.
Ndio.
Ushanielewa? Yanga kuzidiwa katika dakika 15 za mwanzo au 20 za mwanzo, ile ilikuwa ni plani ya mwalimu. Singida wana wachezaji bora, lazima tujue.
Tuone kwanza wamekujaje.
Umeona wazuri ni sehemu gani? Umeona, na wana pulling na wanaweza kubalance mchezo wanapokosa ushindi mapema, yaani wanapokosa kuongoza mapema, wanaweza kujicontrol.
Lakini Miraji
Kwa hiyo kwenye swala la kushambulia Yanga walikuwa bora, ndio maana unaona Singida walifanya makosa mengi sana. Na Mzize jana angekuwa yupo vizuri, angekuwa yupo timamu, Mzize angeshinda wastani hata goli 3 mpaka 4.
angeshinda goli nyingi. Angeondoka na mpira.
Chagamba, ndio maana nakwambia mastrika wetu hawa nyumbani wanatukoseaga sana kwenye maeneo kama yale. Naona ndio wanasababisha tunawakumbuka wale walioondoka. Nafasi alizopata Mzize ipo, pata picha angekuwepo Fiston Kalala Mayele, ingekuwaje?
Zilikuwa nyingi.
Kuna nafasi moja Pacome kafanya zaidi ya shughuli, kwa sababu kuna shughuli, kuna shughuli afu kuna zaidi ya shughuli.
Mzize akaipeleka juu.
Angalia Mzize mpira kaenda kuinua hivi.
Mpira ukaenda kuruka.
Yaani mpira wa kuweka kaenda kuinua hivi.
Ule mpira
Yaani kiganja kaenda kukibetua. Wakati alikuwa anasukuma lile goli alikuwa anaweza kufunga hata na tumbo.
alikuwa anataka kufanya hata
Hata na tumbo kusukuma hivi likopo kamba ile pale. Sio, unanielewa? Ndio pale umeona wachezaji wetu wazao wanapotukosea. Umeona tukisifia wageni wanasema oh, mnawasifia sana wageni.
hamna uzalendo.
Hamna uzalendo. Sisi hatuhitaji. Umeona vitu kama vile mshakuwa wakubwa, mnacheza na wachezaji wakubwa, nendeni kaonyesheni ukubwa wenu.
Miraji, Yanga walianza na viungo watatu, Singida akaanza na viungo watatu. Wale viungo wa Singida dakika za mwanzoni, oya, dakika za mwanzoni
Wakina Morris Chuku. Morris Chuku kulikuwa kuna bato kubwa sana Khalid Aucho na Morris Chuku. Sijui unanielewa
walikuwa wanafanya hivi. Zinanyanyuliwa hivi.
Hatari sana hapo kati hapo.
Lakini mwisho wa siku alipimwa mtu kulingana na pumzi.
Lakini mwisho wa siku sio umri, kwa sababu umri, kwa sababu ukienda kwenye umri Khalid Aucho umri wake upo juu.
Pumzi umeenda.
Umeona Chuku ipo chini. Lakini Khalid Aucho akamwambia hapa mimi nahitaji uzoefu na nahitaji tanki la kutosha. Umeona kwenye uzoefu Morris Chuku alituonesha ndani ya dakika 15.
Kipi unacho wewe?
Lakini kwenye tanki Khalid Aucho alituonesha mwanzo wa dakika mpaka mwisho wa dakika. Sijui unanielewa, akachukua midfield yake pale kati. Yeye na Duke Abuya. Umeona Mudathiri haya tembea unavyojua wewe. Max Nzengeli fanya unavyojua wewe. Mzize utajua mwenyewe, Pacome no doubt. Wewe fanya vyovyote unavyojua wewe, kama unabaki unapaka bleach nyeusi, ya kijani, ya njano, wewe utaamua wewe unafanya nini.
Utaamua wewe.
Hapa kati lakini salama. Wakagawanyika Singida. Na mkishagawanyika kwenye mkicheza na Yanga pale kati. Oya, akikufunga goli mbili Yanga kakuonea huruma sana.
Kwa jana ilikuwa huruma hii.
Huruma sana. Kuna kipindi Yanga alikuwa kachoka. Unaona kabisa Yanga katoka kucheza mchezo mgumu sana na Simba. Singida nenda katuoneshe kama kweli Yanga umeona wamechoka.
Wamechoka hawa, walicheza mchezo mkubwa.
Singida ndo kachoka zaidi kuliko hata Yanga. Yaani huyo Singida unasema baba basi ibuka. Huyo Singida hata kidole hawezi kuonyesha kusema labda umpe msaada.
Hizi ndo dakika.
Yaani ndio anazidi kuzama.
Miraji, kuna tukio moja jana.
Hatari sana Chagamba, hatari sana.
Miraji, kuna
Ukiangalia huku nyuma Dickson Job na Ibrahim Bacca, huyo Israeli Mwenda. Yaani Israeli Mwenda anaenda kutuonesha kitu. Na mimi Chagamba nikakwambia kuna baadhi ya wachambuzi waliapia walisema ule usajili sio sahihi kwa Yanga, usajili wa kuapia ule. Sasa hivi Chagamba ukienda kuwapa maiki wanaweza kurudia maneno yao kwa Patrick Israeli Mwenda.
Sidhani.
Chagamba, sisi wachezaji tunawajua. Wachezaji Israeli Mwenda kufeli Simba sio kufeli Yanga.
Vitu vili tofauti.
Huo ni mchezo wa mpira. Huo ni mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira.
Mwangalie Mohamed Salah alifeli Chelsea, mbona kaenda kuibuka wapi? AS Roma.
Oh, ndio.
Akaja Liverpool.
Kaja top scorer
Chelsea wenyewe waamini kama alikuwa mchezaji wao. Mwangalie Kevin De Bruyne, hawaamini Chelsea kama mchezaji. Huo ndio mchezo wa mpira.
wa mpira. Anaweza sikufae wewe akamfaa yule.
Ya, mpe muda yule pale Israeli Mwenda, wala kupewa muda wa kutosha. Kaenda kucheza kwenye timu ambayo ni ngumu, kwa sababu kwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga first 11 unacheza kwenye ubora kama ule, we ni mwanamume.
Na watu wamemsahau yao.
We ni mwanamume. Ya ukwasi mimi na imani sasa hivi ipo kwao Ivory Coast.
Kuna kitu kimoja nataka nikukumbushe familia. Msimu juzi kama unaukumbuka, kati ya Young Africa na akiwa anacheza michuano ya kimataifa. Kuna kipindi walikuwa wanamhitaji Soa, tetesi zilianza.
Ndio.
Sisi wakatuhitaji tuzungumze kwamba Soa tunamuonaje. Nakumbuka Miraji uliongea kitu kimoja kwamba Soa alishawahi kufunga hat-trick na akaondoka na red card.
Ndio. Red card.
Yaani kafunga goli tatu afa akaondoka na red card. Ukasema kwamba ni mchezaji mzuri lakini changamoto yake nidhamu. Jana nafikiri watu wamejithibitishia.
Wachezaji wa Ghana ndio walivyo. Wachezaji wa Ghana wengi kwenye idara ya ushambuliaji ndio tabia zao. Angalia kina Bernard Morrison ndio tabia zao yani. Sio, unanielewa? Ni wazuri sana. Umeona kwenye mahitaji. Umeona, lakini kwenye hayo mahitaji wanaweza wakaja kukukosti. Hawaelewi timu inahitaji nini sasa hivi. Umeona, kama mimi mchezaji mkubwa nahitaji nini nifanye.
Sasa kama
Soa ni mchezaji mzuri sana kama unavyomuona Bernard Morrison. Na mimi nikakwambia Chagamba, Soa kama unavyoona Luis Suarez, nilimaanisha mpaka tabia. Nilimaanisha mpaka tabia.
mpaka tabia zake.
Sijui unanielewa. Yaani yule hakutakiwa hata kule kufika.
Kaenda kumpiga mwenzake Ibrahim Bacca kipepsi ambacho hakina.
Hakutakiwa kufika hata zile dakika.
Mara kwanza walileteana ushamba Ibrahim Bacca na Soa. Umeona?
Wakasukumana sukumana sana.
Baka alienda kumsukumiza Soa. Baka pale alitakiwa apewe kadi aidha ya njano au nyekundu, tafsiri tu ya refa kwa lile tukio. Lakini pale pale Soa alirudisha, naye alitakiwa naye hukumiwe.
Alirudisha pale pale.
Lakini hakalieka hapa.
Refa akaona sasa hii iishe. Dakika mbili hazijapita.
Mbili hazijafika akaenda kufungua. Refa akaona na sio kama hajaona.
Aliona ile ilikuwa hii hapa hii.
Arajiga ile sio kama hajaona, Arajiga ile kaiona alivyofungua. Hata Lanzimeni wa pembeni aliona jinsi alivyofungua.
Sema akasema acha niimeze.
Acha niimeze. Kaenda kufanya tukio ambalo halina nidhamu na kipindi hiko na kadi ya njano.
Na dakika 5 pia zikupita.
Unatarajia nini? Ni umeme.
Yaani kama ya makusudi ile.
Chagamba sio kusema makusudi, viungo washambuliaji na maseka kutoka Ghana, zile ndo tabia zao. Umeona? Ni wachezaji wazuri sana. Ni wazuri sana, lakini unaweza kuja kufanya tukio mwenyewe wala ulizanie.
Miraji, tukizungumza dakika 90 ni kwamba Young Africa wametuonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza michezo mikubwa hata mitatu ndani ya wiki moja.
Yanga kwenye ligi ya NBC CRDB wana kikosi kizuri sana. Kikosi kile Chama anakosa first 11.
Yaani anaingia sabu.
Kikosi kile Chama anakosa first 11. Mwangalie mwanangu Ikangalombo anavyojitafuta.
Yule nafikiri kama safari hivi.
Yule hawajui Yanga yule. Yaani yule unasikia kimya kimya wala thank you uioni. Ukiulizwa utasikia tumemtoa kwa mkopo, kumbe ndo tayari bye bye.
Ndio kashaondoka huyo.
Kwani Bareke uliona thank you?
Alikuja kujitambulisha kwamba tulimalizana.
Haya, hawajui Yanga. Yanga kuna wachezaji wanaondoka kimya kimya. Kuna wachezaji sasa Ikangalombo hajiangalie.
Wanaondoka kimya kimya. Ajiangalie.
Yeye kasajiliwa dirisha dogo. Na usajili wa dirisha dogo unaujua.
Ni kama kitunguu.
Maana yake kwenda kuongeza pale penye mapungufu. Maana yake mchezaji anayekuja dirisha dogo yupo tayari kuliko anayekuja dirisha kubwa. Sasa Ikangalombo hayupo tayari kabisa kuliko hata yule ambaye alomsajili dirisha kubwa. Hajaangalie kwa hilo.
Miraji, makombe matano Young Africa yanayachukua. Maana gani kwa?
Chagamba, sasa hivi nafika hatua sasa ukiwa daktari, ukiona mshabiki wa Yanga kaja hospitali, basi usihangaike kumpima ugonjwa, kampime kisukari.
Kwanza
Inaweza kafly imezidi.
sukari imepanda.
Yaani akija akikwambia na malaria, anahisi na malaria, anza kumpima kisukari kwanza, fly imezidi.
Usianze na malaria.
Wale wamba walikuwa na malengo matatu. Katika malengo matatu wamepata mawili. Umeona, kutetea CRDB, kutetea NBC na kufika Champions League hatua mzuri. Umeona, nusu finali, robo finali, hata finali. Umeona kwenye Champions League wamefeli, lakini ndani hawajafeli, na walichokifanya wao kushinda tu michezo yao.
Wakafeli. Wamerudisha kila kitu.
Kushinda tu michezo yao bila kumwangalia nani anayekuja.
Michezo yao.
Na ushindi mzuri ndio ule.
Unbeaten ni msimu wa 3 FA hiyo.
So minne.
Minne. Maana ana kombe 4.
Minne minne minne.
Kachukua 4 hizi.
Sasa kajumlishe FA na michezo mingapi?
Yote hajapoteza hata mmoja.
Yote hajapoteza, kwa sababu ukipoteza mmoja haupo.
Na mnyama alikuwemo, mwana Azam alikuwemo.
Wote wote. Na kuna timu zingine kila mwaka zinaibuka.
Yaani
Sijui Mbuni, sijui Kalanga FC, sijui naona zote zinakuja hizo.
Miraji, tuzungumze kitu. Mchezaji wako ambaye unampenda sana kwenye kupiga pasi ndefu, pasi za macho mengi, Fabrice Ngoma ameaga rasmi ya kwamba hatakuwepo Simba msimu unaokuja.
Na ni muda sahihi. Kwa mimi Fabrice Ngoma nilihitaji hata msimu ulioisha. Sikuhitaji Fabrice Ngoma aendelee na Simba. Kwa sababu sio yule Fabrice Ngoma nilikuwa namuhitaji mimi. Anakupa kitu lakini kitu chake kinakuwa chatagi ubavu sana.
Kocha anatumia nguvu kubwa sana.
Yaani chatagi ubavu sana. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana hana uwezo binafsi kama yeye kuibeba timu. Lazima apate wasaidizi wengi ndio muone Fabrice Ngoma. Kwa mpira sasa iko kitu hakihitajiki. Angalia Yanga wanavyocheza.
Ndio.
Khalid Aucho akicheza na yoyote utamuona ule Aucho. Mzinze akicheza na yoyote unamuona ule Mzinze. Mudathiri akicheza na yoyote unamuona ule Mudathiri. Duke Abuya akicheza na yoyote unamuona Duke Abuya. Sasa Fabrice Ngoma hakicheza sio na wale watu ambao wazoea, unasema uso Fabrice Ngoma. Tofauti na daraja lake, sio yule Ngoma ambaye tunamhitaji sisi. Kwa hiyo kwa kitu ambacho alichotujali, alichotupa sisi Ngoma, tunakishukuru na tutaendelea kukitangaza. Lakini kwa muda wake wa kuondoka Simba, kwa upande wangu mimi naweza kusema tulichelewa sana. Na Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja, na sisi kitu ambacho tunachokifeli, tunapenda kumchukua mchezaji akiwa kwenye ubora, alafu akifika Simba tunasema huyu asiondoke, huyu ampe uzoefu. Ile ni hatari. Angalia wachezaji wote Simba walioondoka, Sijui unanielewa? Alafu wamekuja wengine hata kama walikuwa hawana kiwango kikubwa, lakini walitupa kitu. Angalia alivyoondoka Inonga, alivyokuja Abdulrazak Hamza. Angalia alivyoondoka Chama, alivyokupo Jean Charles Ahoua. Sasa hawa watu wangekuwepo, hawa Chagamba dirisha dogo washaondoka. Jean Charles Ahoua alikuwa kashaondoka, Abdulrazak Hamza kashaondoka. Tunapoleta mchezaji yoyote, aidha kwa upande wa Shomari Kapombe, aanze kwanza kuondoka Kapombe. Hauwezi ukanielewa ukiwa na macho mawili.
Ngoja kwanza. Hebu nieleweshe na mimi mwenyewe.
Muombe Mwenyezi Mungu akujalie jicho la ziada, ndio utanielewa mimi nini namaanisha. Kwa mchezaji yote sasa hivi Simba tukisajili, sijui unanielewa,
Akashindwa kumtoa aliyemkuta.
anatakiwa yule aliyomkuta aanze kuondoka kabla huyo hajaja.
Sasa nimekuelewa, wala haina haja ya maelezo.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Kodi hiyo.
Ndio atacheza.
Kodi hiyo.
Ndio atacheza.
Atacheza.
Kama tunamleta mbadala wa Kibu Dennis, Kibu aanze kuondoka.
Kodi hiyo.
Kibu aanze kuondoka.
Aondoke. Kodi.
Sijui unanielewa?
Wenye akili zao kuondoka.
Aanze yule Manula, si tulimsusa ujue yule. Ndio maana Pinipini Kamara kadaka. Lakini Manula kama tungekuwa hatujamsusa, Pinipini Kamara gombanie namba kwa Manula, Kamara angeondoka dirisha dogo.
Ingekuwa mtihani. Kamara angekuwa anarudi nyumbani kila siku.
Dirisha dogo, dirisha dogo angeondoka. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba. Mimi Simba yangu naijua. Wachezaji wengi si tunasajili wazuri. Wanafeli kusema huyu mzoefu kwanza tumbakishe. Mimi sikutarajia Kevin Kijili kama atafeli Simba. Haki ya Mungu nakwambia.
Hata mimi nafikiri na
Kevin Kijili sio mchezaji wa kufeli Simba kwa Shomari Kapombe. Walai, Kapombe na mheshimu na daraja lake kubwa tu. Kubwa tu, lakini Kevin Kijili sio mchezaji wa kufeli Simba. Mwangalie Israel Mwenda, mchezaji wa kufeli Simba kwa Kapombe. Viongozi wanatakiwa waamke. Ushanelewa? Madrid sio wazembe kumuondoa Luka Modric. Kusema huyu halete uzoefu. Wanajua nini kitaenda kutokea pale. Sio unanielewa Chagamba? Kama tunaleta winga kumsaidia Mpanzu, basi Kibu aanze kwenda, Budo aanze kwenda. Haje yeye kama yeye. Hawa kina Chasambi wote wanafeli hawa kwa sababu walikuta wale watu ambao wakisema kuwapa uzoefu. Ndio maana wacheze cheze pamoja.
Wacheze cheze pamoja, amuone mwenzake.
Ndio maana wanafeli hawa. Watoto wana vipaji vikubwa sana. Chasambi sio mchezaji wa kufeli kucheza Simba. Lakini huyu mzoefu atamfundisha kitu Chasambi. Messi kaanza kuwa mchezaji wa dunia akiwa mdogo sana. Chasambi anafeli vipi kwa Simba? Anafeli vipi kucheza Simba? Kwa hiyo mpaka afike miaka 28 ndo acheze Simba.
Umri ushaanza kukata sasa.
Chagamba, mimi sikufichi, kuna baadhi ya maeneo tukileta wachezaji. Angalia Yusuf Kagoma alivyoanza ligi mwanzo. Mara sijui anaumwa nywele, mara sijui anaumwa sikio, mara sijui mgongo kuna vidude vinatoka. Mpaka watu wakaenda kuwekana chini. Jamani
Inakuaje?
ndio huyo kaanza kucheza, watu wakalegeza. Sinavyokwambia. Kama tunaamua kumleta mchezaji, bora mchezaji atufelisha anabaki mwenyewe. Tunaambia sisi tumemuondoa Shabalala hapa kwa sababu yako wewe.
Kwa sababu yako.
Tunajua una kitu kikubwa kwa sasa kuliko Shabalala. Kwa nini utupi? Mchezaji kile kitu anakibeba yeye kama yeye. Lakini anamuona Shabalala anacheza. Yule Valentine ndio yule. Nenda kamwangalie Valentine ambaye wa Kongo. Mbingu na ardhi wale wa Simba. Wanabidi waende ndio waje watu kucheza. Lakini wakaendelea kuwepo. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba. Wallahi wa billahi. Kamlete yule Dani Alves wa Barcelona. Kamweke kule upande wa Shomari Kapombe. Akicheza nipige kidogo kidogo mpaka mbande.
Bana, nilikuwa na Miraji mara moja kwenye touchline ya Finest Online ambayo ilikuwa inaruka kutoka viwanja vya Sabasaba wanakopatikana MJ na kukupa huduma kutokea maeneo haya ya Temeke. Wanapatikana hapa Sabasaba, ukiingia getini nyosha barabara ile ya moja kwa moja, ukifika roundabout vuka afu nyosha tena kulia kwako utakutana na bango limeandikwa kijiji cha bima. Ingia hapo chochoro yako ya kulia moja kwa moja, mwishoni utakutana na banda la MJ ambayo ndo hili hapa. Huduma zao zote zinapatikana pia hapa, na si kwamba kwa sababu zinapatikana hapa basi huwezi ukazipata Victoria Place, kule zinapatikana na kwa mawakala utazipata, lakini walichokifanya wao kipindi hichi cha Sabasaba kukusogezea huduma karibu zaidi kwa ule ambao unapatikana maeneo ya Temeke ama ule ambao unapatikana maeneo ya mjini mjini huku. Na nikukumbusha kwamba ukija hapa utakachokutana nacho ni zaidi ya Sabasaba yenyewe. Karibu sana hapa MJN ambapo wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya usafirishaji.
Bima kwa ajili ya nyumba yako. Lakini usisahau ya kwamba wanapatikana hapa, lakini vile vile mawakala wao wanapatikana na kule Victoria Press pia unaweza kuwapata. Mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu, wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Wanapatikana makao yao makuu Ilala hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji amesema ya kwamba kama wewe ni daktari, akija mshabiki wa Young African anaugua ama anaumwa, usihangaike na magonjwa mengi, anza kwanza na kisukari. Mpime kwanza kisukari, inawezekana tayari sukari imepanda, maana sio kwa raha ambazo Young African wamezipata msimu huu. Na nikukumbusha kwamba msimu umetamatika, kuna vitu viwili ambavyo wewe unatudai: safari ya bingwa, lakini vile vile kikosi bora cha msimu. Kwetu sisi tumechagua kikosi kipi? Tutakuletea siku sio nyingi sana, tukutane mahali hapa hapa ama kule tulikozoea kukutana ili tukuonyeshe. Usisahau ya kwamba endelea kushiriki katika kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima. Wana mahitaji mengi, wanahitaji faraja kutoka kwetu, na kupitia nambari 0769434967 unaweza ukachangia ama kupiga kwa ajili ya maelezo zaidi. Kuna salamu?
Asalamu kutoka kwa Miki Dadi.
Ni Kidadi ameamka eh?
Asa ameamka na ipo salama.
Umemwambia kwamba Yanga wamechukua kombe tena.
Brother Ali African Joy anakwambia akai kwa kelele za dede.
Ai.
Akai.
Apakaliki.
Hapa kaliki. Brother Ali anapata tabu sana na dede sasa hivi. Anakwambia pale maskani African Joy. Yeye akifika kwenye gari yake anashusha kioo tu, anafanya mahitaji yake, anatekenya, huyo anaondoka zake.
Yule
Hapa kaliki. Manu Kiungo anakwambia aje, ye kukaa kimya anatuonea huruma sisi mashabiki wa Simba tusije kuvunja udugu.
ndio hawezi.
Lakini ana mengi ya kutaka kutamba na Yanga yake.
Na kama angekuwepo TZ
Ana mengi.
ya kutamba
Joyce Rasta Arusha jana anakwambia jana hali imezidi tena baada ya Yanga kuchukua kombe.
anaumwa. Bwana, mimi cha pekee ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kwanza kama familia tunampa hongera ndugu yetu, kaka yetu Irad ametimiza mechi 200 akiwepo timu yake. Mechi 200.
Ya. Tuna mchezaji kutoka Australia afu vile vile mwanafamilia.
Chuma
Anacheza ligi kuu ya Australia. Toka aingia Australia acheze ligi kuu ni mchezo wake wa 200 katika timu yake, na akafanikiwa kuasisti, ana assist 73, ana magoli 82
katika timu yake. Huku akiwa mfungaji bora misimu mitatu.
akiwa mfungaji bora misimu mitatu mfululizo. Nataka nifanye mpango nimlete Unyamani, lakini anaweza kuoga dawa.
Alisema yeye hawezi. Alisema yeye hawezi, mambo hawezi.
Anaweza kuoga dawa. Kama hawezi kuoga dawa baki huko huko.
Tuachane naye. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Karibu MJen.